Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika uchaguzi mkuu wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtifuano mkali umeendelea kulindima, mijadala mingi imeibuka. Watanzania, wadau, wanasiasa na wanaharakati mbalimbali wameendelea kuibua mijadala mizito kupitia uchaguzi huu wa Chadema. Tuhuma nyingi zimeibuka za rushwa katika uchaguzi huu, ambapo wadau mbalimbali wanasema kuna pesa zinasambazwa kwa wajumbe ili wamchague mgombea mmoja. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema ametoa tuhuma hizo. Ameandika ujumbe huu kupitia mtandao wa X, zamani Twitter, anasema: swali moja la msingi kwa wajumbe wa Chadema ni hili: ikiwa utapewa pesa usafiri, pombe na chakula wakati huu, lakini ukaletewa pesa wakati uchaguzi wa serikali za mitaa, kijiji na vitongoji, je, hizo pesa sasa zinatoka wapi? Na wanaotoa pesa wananunua kula kwa sababu gani? Kwa kazi sio hata na mshahara. Chadema sio duka wala baa. Wajumbe sikilizeni, hiki chama kina damu za rafiki zenu, maumivu makubwa na mateso kwa watu wengi. Msilaani maisha yenu kwa starehe na rushwa. Sasa basi, wakileta pesa kula, kunywa, halafu waadhibu katika boksi la kura. Nyie siye blue bendi wa kubebwa kama maboksi. Upinzani ni tabia njema na sio rangi za nguo. Msiue matumaini ya taifa kwa kushindwa kutofautisha tabia zetu na CCM. Naam, Mheshimiwa Godbless Lema amewashauri wajumbe kama wataletewa pesa za kuhongwa ili wamchague mgombea fulani, basi wapokee pesa hizo wale, lakini waende wakawaadhibu katika sanduku la kupigia kura. Watanzania wengi wametoa maoni yao. Hapa nitaenda kwa kusomea komenti za baadhi ya Watanzania waliotoa maoni katika ujumbe huu wa Mheshimiwa Godbless Lema. Msanuaji anasema ujumbe huu ni wa maana sana kwa wajumbe wa Chadema. Unatoa onyo kali dhidi ya vishawishi vya rushwa na starehe, ukikumbusha kuwa chama hiki kimejengwa kwa damu, maumivu na mateso ya watu wengi. Charge of God anasema kwanza hata ni simanzi kusoma twiti kama hii, yaani unajiuliza Chadema imefikaje hapa kuwa na tabia mbaya hizi? Mtu anawezaje kununua kura huku akijua chama hiki kina sadaka za uhai wa watu na damu za watu? Yote hii ni madaraka tu ndani ya chama. Mungu atusaidie. Mduguaji anasema much respect Mangi, maadui zetu ni ma-CCM na viongozi wowote wa upinzani wanaopendwa na ma-CCM. Muogope kuliko kansa kiongozi yoyote wa upinzani anayependwa na ma-CCM. Engineer Octavian anasema kaka Lema, ni vyema kusema kuwa wasipokee kabisa hizo pesa. Huu ndio msimamo thabiti wa makamanda. Unaposema wapokee wale alafu waende kwenye kula wafanye tofauti, hapa siyo sawa kabisa. Hii siyo tabia ya Chadema. James Lobare anasema kwanza chawa Lissu wa kimya kimya, kwa nini uhisi kwamba wanachadema watahongwa ili kuchagua mtu? Je, ulishawahi kuwahonga? Kama hapana, kwa nini unawaza hivyo? Listen Lema, utakatifu haujisemi mwenyewe, unasemwa na wanaokuona. Do you think you are whole enough to lecture other? Kila binadamu ana hulka yake. Wapo watakaopokea na wapo watakaogoma kupokea. Watakaopokea wapokee, lakini wasiwapigie kura watakaogoma. Mungu awabariki sana, maana kupokea hizo pesa ni sawa na kukilaani kizazi chako chote. Wajumbe, epukeni hizi laana, kataa rushwa.